Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo katika pita pita nimekutana na swaiba wangu mjomba huyu mitaa ya Mabibo, akaniona akanambia, Sharif, nataka nikuulize maswali, lakini katika maswali hayo nataka nipate majibu ya haraka, na maswali yenyewe magumu kidogo, yanahusiana na namna wachawi washirikina, namna wanapokuja kwako huwa wanataka. Hebu ngoja aulize mwenyewe. Mjomba, habari?
Salama bana.
Leo umepata bahati ana kwa ana, niulize swali nataka kuuliza.
Mimi swali langu ni kwamba wale watu ambao ni washirikina au wachawi wanapomwendea mtu ni nini hasa wanachukua ili waweze kumzuru huyo mtu ambaye wamemfuata au ni nini wanafanya?
Aubillahi minashaitani rajim. Swali moja zuri sana mjomba ameuliza hapa kijiweni, nimekutana naye na mwingine yoyote ambaye anataka kujua basi asikilize vizuri. Jambo la kwanza mjomba, washirikina wanapokuja kwako wanachukua vitu vikubwa vitatu ama vinne, lakini kwanza washirikina wanapenda kuchukua kucha, kucha yako wewe wanapenda kuichukua. Lakini pili, washirikina wanapenda kuchukua nywele yako ya kichwani. Lakini tatu, washirikina wanapenda kuchukua nguo yako unayovaa yoyote, iwe nguo ya ndani, iwe shati, iwe suruali, iwe soksi. Lakini mwisho kabisa, washirikina wanapenda kuchukua nyayo zako. Tunafundishwa unapokata kucha, basi hakikisha kucha zako uzistiri vizuri na kuzifunika vizuri ama kuzifukia. Unapokata nywele, hakikisha nywele zako unazifunika, unazifukia vizuri na kuzistiri vizuri. Kama ni nguo zako nazo, kama umeona zimechoka, basi zifukie. Na unapotaka kumpa mtu nguo, hakikisha unazifua vizuri, mkabidhi mtu nguo zikiwa hazina jasho lako, kwa sababu lile jasho lako ndio linahitajika zaidi ili waende wakalifanyie nini? Wakalifanyie uchawi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporogwa, walichukua nywele, wakachukua na kucha, wakaenda kuyafunga mafundo. Walipofunga mafundo, Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika Qur'ani, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu ahadu, ili kubatilisha ule uchawi ambao walikuwa natoka majipu na kuumuka katika mwili wake. Lakini mjomba, kwa sababu leo umeniuliza swali zuri, mimi nitakupa zawadi. Hii zawadi ya mafuta haya special, ambayo mafuta haya yatakusaidia sana, umeelewa? Haya mafuta yatakusaidia sana katika kupaka na katika kujikinga. Mafuta haya yamesomewa visomo vikubwa. Haya mafuta ni private, lakini wewe kwa sababu ni rafiki yangu, nimekutana na wewe leo, umeniuliza maswali ana kwa ana na Sharifu Majini. Hakikisha kucha zako unazitunza vizuri, nywele zako unazitunza vizuri, nguo zako unazovaa hakikisha unazitunza vizuri, na kama ukigawa, basi hakikisha kwamba hizo nywele, hizo nguo unazifua zisiwe na nini, na jasho lako. Na aya tatu unazozitegemea, kul huwallahu ahadu, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Hizo ni aya ambazo zitakusaidia katika kujikinga na mashaitani. Malizika mjomba?
Inshallah nimeridhika.
Basi nakutakia kila la kheri. Huyo ni mjomba nimekutana naye katika maswali ya ana kwa ana.